Utawala wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu umetawaliwa sana na kuondolewa kutoka katika eneo moja kwenda eneo jingine kwa muda mfupi, na sasa watu wameanza kusema mama ameanza kuwa mkali hata kimchezo. Na juzi tu hapa kupitia ziara yake alisema kwamba uongozi ni kama kiti tu cha muda, kama ni kama nguo ya kuazima hivi. Sasa siku ya jana, habari kubwa kutoka kwa Rais Samia ama serikali ya Tanzania ni rais ameunda tume ya kutathmini kodi. Rais wa Tanzania Dr. Samia Hassan Suluhu ameunda tume ya rais ya kutathmini na kuishauri kuhusu masuala ya kodi na kumteua Balozi Ombeni Yohana Sefu, katibu mkuu kiongozi mstaafu, kuwa mwenyekiti wa tume hiyo. Rais amefanya uteuzi huo siku mbili baada ya juzi Julai 29, 2024 kutangaza uamuzi wa serikali kuunda kamati ya kutathmini na kushauri kuhusu masuala ya kodi nchini wakati wa mkutano wa 15 wa Baraza la Taifa la Biashara TNBC. Rais amewateua pia wajumbe wa tume hiyo akiwemo Profesa Florens Luoga aliyekuwa gavana wa Benki Kuu BOT na profesa mstaafu wa Chuo Kikuu Dar es Salaam pamoja na Profesa Musa Juma Asad ambaye alikuwa mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali CAG na profesa mstaafu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wengine ni Leonard Masusa aliyekuwa afisa mtendaji mkuu Prince Waterhouse Corporate, lakini pia Abubakar Mohamed Abubakar muhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Zanzibar na Balozi Mwanaidi Sinaire Majari, mshauri wa masuala ya sheria. Wengine ni David Tarimo, mtaalamu wa mshauri masuala ya kodi na aliyewahi kuwa mkuu wa idara ya ushauri wa kodi PwC, Balozi Maimuna Kibenga Tarishi, katibu mkuu mstaafu Rashid Bade, kamishna wa fedha nje ya Wizara ya Fedha na aliyewahi kuwa kamishna mkuu wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA. Kwa hiyo mama ameteua hiyo bodi yote ili msaidie kwenye masuala ya kodi. Sasa comment zimekuwa nyingi sana. Nataka nikusomee uone Watanzania wanasemaje. Kama kuna mahali rais anaweza fanya fair, amtengue Mwigulu kisha amteue Profesa Asad awe waziri wa fedha. Jamaa amecomment hivyo, anasema ambaye tuna imani na Profesa Asad, gonga like tujuane. Profesa Asad kwenye 1 na 2 tena, mtu wa Mungu huyu apendi kupindisha ukweli. Anasema Profesa Juma Asad, gwiji la uchumi ndani ya nyumba. Profesa Asad, wengi ni kama wamefurahishwa na Profesa Asad kurejea tena kunako uongozi. Anasema hongera sana Profesa Asad na kukubali Allah akuongeze kwenye utekelezaji. Anasema gwiji yumo Asad. Anasema huyu Profesa Juma Asad ni mtu na nusu, hajawahi yumbishwa, mcha Mungu mwenye hofu na Mungu. Anasema hakuna hata business personal humo, tatizo hilo. Anasema nimefurahi kumwona Profesa Asad ila serikali kustaafu, yani mpaka ufe jamani. Wazee kubalini kustaafu, vijana wapate kazi, ajira nao walambe asali, wapunguze kuichukia serikali ya CCM. Huyu anasema nilivyomwona Profesa Asad yumo, najua mambo yataenda vizuri, mzee hanaga unafiki kabisa hapo. Mheshimiwa Rais ameupiga mwingi. Huyu hapa anasema namkubali sana huyu mwenye kamwanya meno ya chini, Asadi Jembe. Anasema kuna namna Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kamteua Profesa Asad, umecheza pasi safi sana. Asad ana akili kubwa sana. Share Asad, wazee wanapewa chakula, Asad is back. Anasema kamati ya Asad mpe TRA watakaa sawa. Anasema at least kungekuwa na mfanyabiashara hata mmoja. Anasema hii tume nimeikubali kwa 100%. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Katika kila kitu mama haja wasaa wa Zanzibar lazima achomeke. Anasema at least naweza ona matumaini kidogo kama Asadi yupo, lakini je, yule waziri mwenye dhamana watamuweza? Maana anapenda kodi kandamizi yule.
Anasema kodi inategemewa maokoto kutathminiwa. Anasema I wish Professor Asad awe waziri wa fedha, sio yule anayetuambia tuhamie Burundi, huzuni. Anasema sawa kama Adi Cox dawa yao kakubali, acha mimi kumradhi. Huyu hapa anasema sawa kama Adi Cox dawa yao kakubali, acha na mimi nikubali. Anasema kijana acha unachotaka kuandika. Anasema jifanye kwa comment. Anasema hii serikali ifike mahali ipishe vijana, ina maana hawa miaka yao kustaafu ni 2000 au. Anasema okay, tumekubali. Anasema rais hapa kafanya kweli, kausha damu. Anasema vijana hatuaminiki hata kidogo, afu ndio injini ya uchumi. Anasema night dress full jumla. Okay. Anasema guys, mimi nasubiri tume ya kutathmini barabara ya miundombinu kiujumla. Anasema mchukue na atafaa sana. Anasema eti tume ya kutathmini kodi. Anasema Sefue umemuona? Anasema ukiwa na D2 utaelewa. Anasema tume imejaa wabobezi watupu, ilitakiwa ihusishe pia wafanyabiashara na mlipa kodi angalau mmoja toka mtaani. Anasema chuma kipo, mwanze na yule mwigizaji. Anasema nia njema, ningependa kuona baadhi ya wajumbe ni wafanyabiashara na wawakilishi wa vijana pia, maana mfumo wa kodi ni change mota kubwa kwa vijana wanaoingia katika biashara ya kukuza mtaji. Anasema nimemwona Profesa Asad, wapigaji wote. Anasema kwa habari mpya za michezo to follow Michezo Global. Anasema tume nayo itajitahidi posho kila kikao du, haya makato mapesa lazima yapande, vocha VAT 200 bando 492, dakika 45 zimekata. Hakuna kitu nimekipenda kwenye haya maisha kama sa mama yupo kazini. Anasema hapa sawa, hatupumui. Mheshimiwa, nimeibiwa. Mama unikumbuke na mimi pia. Watu wanaomba ulaji hapo. Anasema utamu wa ngoma ingia ucheze kama unataka mrembo. Okay. Anasema Profesa Asad tumekuona tena. Anasema kama unaamini na unafahamu maana ya vigogo basi ndio hawa. Anasema na tume ya kutathmini mikataba itaundwa lini? Anasema wakati hiyo hivyo wamuondoe waziri mwenye dhamana mwenye group la WhatsApp. Okay. Bana, comment zimekuwa hivyo, comment zimekuwa nyingi sana juu ya Mheshimiwa Rais kuwateua tume ya kutathmini kodi akiwemo Profesa Asad, wengi wakimpigia chapua na kumsifia kwa kile ambacho.